Yesu ni haja yetu asubuhi ya leo. Hayo ndiyo maombi yetu. Tunapoandaa mioyo yetu kwenda kupokea chakula cha kiroho, maombi yetu ni kwamba Yesu azungumze na mioyo yetu. Unaweza kunyanyua mikono yako sasa. Nina haja nawe,
Tunataka kusikia kutoka kwako Yehova. Tuko chini ya miguu yako Yesu, kusikiliza wewe Mungu wetu na Baba yetu. Umetenda mambo ya ajabu kwa wiki nzima, umetusemesha katika mambo mbalimbali, lakini asubuhi ya leo tuna haja na wewe Bwana. Angalia katika moyo wa mwanamke huyu, angalia katika moyo wa mwanaume huyu, angalia moyo katika moyo wa binti huyu, angalia moyo wa kijana huyu. Baba, iko neno moja, kuna haja ya kukusikia wewe Baba, katika jina hilo lenye nguvu na uweza na mamlaka, mweka mjoli wako na mtumwa wako atakayesimama mbele yako na mbele yetu pia kwa ajili ya kunena yale ambayo Bwana umekusudia kwa ajili ya asubuhi hii. Naomba Baba ukakamate kinywa chake, apate kibali machoni pako na mbele zako Yehova, ukamsikizishe yale ambayo Bwana umekusudia kusema na kanisa lako. Nasi tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya kukusikia wewe. Katuhudumie sawasawa na uhitaji wetu, kila mmoja kwa namna na kwa jinsi yake. Bwana, umeingia nyumbani mwako kwa ajili ya kuwa na haja ya kukusikia wewe Baba. Katika jina la Yesu Kristo, ninanyamazisha kila namna ya shughuli zingine zozote zile katika fikra, katika kila jambo, zikapate kunyamaza kimya, lakini wewe Yesu ukapate nafasi katika mioyo yetu, ili ya kwamba unapotusemesha Bwana tupate kusikia. Roho Mtakatifu, karibu katikati ya kusanyiko hili Bwana, ukatunenee yale ambayo umekusudia. Nami Baba nalikabidhi kusanyiko lote hili mikononi mwako, kuanzia kiti cha kwanza mpaka cha mwisho. Roho Mtakatifu, kaweke utisho wako, wingu lako likashuke katikati yetu Bwana, ukituhudumia sawasawa na mapenzi yako. Ninaamini ya kwamba liko kusudi lako kwa ajili ya mchana wa leo, kwa ajili ya kutusemesha Bwana, nasi tunakaa chini yako na kushuka sana, ili ya kwamba wewe ukapate kuzidi, ili ya kwamba Bwana ukapate nafasi katika mioyo yetu. Nasi Baba tuko tayari. Hata yule ambaye Bwana amefika anajua ya kwamba si kwa namna yoyote ile, lakini ninajua yuko Yehova Bwana, naye ukasikie kilio chake. Tunajikabidhi katika mikono yako iliyo salama, na masikio yetu ya ndani yapate kusikia yale ambayo Bwana utatusemesha. Naomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kanisa wote tuseme amen.
Muda wetu umekimbia kidogo, lakini tutautumia uliosalia. Tutautumia uliosalia. Nianze kwa kuunga mkono yale ambayo wenzangu waliotangulia wameyazungumza, hasa swala la ujenzi. Tujitahidi wana Yerusalemu, hizo tarehe tulizotangaziwa tujipange vizuri, kanisa letu ling'ae, likae vizuri lote, na kule nyuma kule kwenye ofisi zetu kule kama tulivyotangaziwa, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo asanteni sana. Wakati mwingine tena tukiwa na safari ya umisheni, basi tuendelee kufanya hivyo. Lakini safari hii tulikuwa na bahati kubwa na neema kubwa kuwa na baba yetu Mzee Absalom. Tulikuwa naye tangu mwanzo mpaka mwisho, na yeye ndio nilimkabidhi jukumu la kuweka wakfu lile jengo. Nitamka maneno ya baraka ya kuweka wakfu jengo letu la Ntende kama baba yetu wa kiroho. Lakini tulifanya na kautalii kandani wanaita. Nilimpeleka kwenye daraja la Magufuli, lile la wanaita Kigongo Feri. Mzee alishangaa sana kwamba unapita kwenye daraja juu ya ziwa Victoria kilomita 3 na. Kwa hiyo tulienda mpaka ng'ambo ya pili, alafu nikamrudisha tukarudi mwanzo. Mzee alifurahi sana. Alisema hivi, ningekuwa bado nina nguvu, ningetafuta kiwanja hapa. Pale Kigongo Feri. Kwa kweli tuna maono ya kuanzisha kazi pale. Ni senta kubwa, ina mambo mengi makubwa yanaendelea, lakini hatuna kanisa letu la FPCT pale. Ndio maana tulianza kule Nyashishi Ntende ili tupanukie kwenda Bukumbi huko, kwenda huko Kigongo Feri na sehemu zingine. Na mzee kweli alipoona alisema hapa panafaa. Mzee Absalom huyo hapo. Ila tu akasema ningekuwa bado nguvu zipo ningechukua.
Kwa kiwanja hapa. Jumapili ijayo tutampa mzee nafasi aeleze safari yake aliyoyaona na jinsi anavyotamani tufanye kama kanisa. Sasa hivi muda umeenda, kwa hiyo wale mtakao kuwepo Jumapili ijayo, labda na mimi nitakuwepo au nitakuwa nimesafiri, mzee apate nafasi ya kuzungumza kidogo juu ya safari ya umisheni aliyoiona Mwanza na jinsi ambavyo angependa sisi kama kanisa tuendelee kufanya. Mnasemaje kwa hilo kanisa? Sasa hivi ametulia hapa, lakini ana ya kusema mzee. Na la mwisho niwaletee neno la Mungu. Mwambie jirani yako, karibu kwa chakula cha kiroho sasa. Naona wengi wana Biblia, wengine na madaftari wanayo ya kuweka weka kumbukumbu, na ambao hawana nao wapo. Wote ni washirika na wote tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jiandae kwa neno la Bwana sasa, ambayo sasa ilipelekea kwenye mafanikio. Aliamini maagizo ya Mungu. Aliamini maagizo ya Mungu. Ni swala jingine Mungu kusema kitu, maana anaweza akasema kitu lakini kisipokelewe, lile neno likaanguke chini. Lakini neno likipokelewa linakuwa ni akiba ya kitu fulani kinaweza kutendeka kwa maisha ya mwanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliposikia, hatua iliyofuata aliamini yale maagizo akayaweka moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda haraka leo. Jambo la tatu, alichukua hatua kwa imani kuanza utekelezaji. Baada ya maelekezo yote hayo, Mungu ametoa maelezo, urefu wa safina utakuwa hivi, upana wako utakuwa hivi, kimo kitakuwa hivi. Baada ya maelekezo hayo, alifanya hivyo hivyo alivyoelekezwa, yaani vile vile alivyoelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na watakatifu wa Yerusalemu na ndugu mliotutembelea, tukitaka kufanikiwa katika mambo yetu lazima tutembee katika yale maelekezo na maagizo ya Mungu na neno lake. Mle ndio kumejaa utajiri wa kupokea miujiza yetu. Mle ndio kumejaa utajiri wa kubarikiwa. Shida ni kwamba wakati mwingine mtu anaweza akasikia maneno mengi lakini hafanyii kazi hata moja. Yaani ni msikiaji tu. Ni muhimu sana hii. Muhimu sana. Kwa hiyo aliamini maagizo namba 2. Namba 3, alichukua hatua kwa imani ya utekelezaji. Akatengeneza ile safina. Sasa sikiliza mtu wa Mungu. Wakati Nuhu anachukua hatua hiyo, hakuna mtu mwingine yeyote aliyekuwa ametangulia kabla yake aliyefanya jambo linalofanana na hilo, kiasi kwamba apate mahali pa kufanya rejea. Alikuwa ndio anaanza. Na imani, ukitaka kutembea kwenye imani, tembea kwenye njia mpya kila wakati. Hakuna photocopy kwenye mambo ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wanaotembea kwa imani wanasababisha mabadiliko, kwa sababu wanatembea kwenye vitu ambavyo viko kwenye moyo wa Mungu, havijatolewa, unaviamini, kwa kuamini unaviibua vile vitu na watu wanapokea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akachukua hatua sasa. Hatua aliyochukua ni ya kuanza kukata. Aliambiwa hivi, utatengeneza hiyo safina kwa mti mmoja unaitwa mvinje. Sasa kwenye Biblia kuna miti. Nakumbuka wakati tulikuwa kwenye chuo cha Biblia, kupitia ule mti tulianza kuchambua miti ya kwenye Biblia. Kwa nini mvinje peke yake? Na kulikuwa na miti mingine. Aliambia mti mmoja tu wa mvinje. Kumbe ule mti wa mvinje una sifa yake ya kudumu. Sina muda wa kuelezea ule mvinje. Kwa hiyo wakati anatembea kukata miti, alikuwa anazunguka, anaacha miti mingine mirefu mizuri, lakini sio mvinje. Ndio maelekezo ya Mungu haya, na ndivyo Mungu anavyofanya kazi.
Unaweza ukaviona vitu vingine kwa macho vinakuvutia, lakini Mungu hajasema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akapitia kwenye njia moja inaitwa kama njia ya kinyonge sana, lakini akakuvusha akakupeleka mahali pa kiwango cha juu sana, kwenye vitu vinyonge sana, kwa sababu yeye hatembei na vitu hivyo ambavyo ameviumba, anatembea na mpango wake, na anaweza akachagua kitu chochote hata kama ni kinyonge, atimize lile kusudi lake, na akifanya hivyo anatukuzwa yeye. Kwa hiyo mvinje na shoka lake begani, shoka lake begani, mtu wa Mungu. Na nitawasomea mstari mmoja hapo kwenye Waebrania, unafurahisha sana. Yule mtu na shoka lake begani anazunguka mpaka akutane na mti wa mvinje, ndio unamuona shoka lake naweka chini, anaanza kupiga. Akitembea akutane na mvinje, ataenda mita za kutosha mpaka akutane na mvinje. Kwa nini? Anafanyia maelekezo ya Mungu kazi, na kwenye maelekezo ya Mungu ukapatia kwenye maelekezo ya Mungu, Biblia inasema huwa anasimama nyuma ya neno lake ili alitimize. Ukilitimiza una muujiza wewe. Ukilitimiza analisimamia hilo neno mpaka linatimia. Kwa hiyo mvinje, mvinje, kwa sababu kuna siri pale. Maana kuna lisafina litaelea muda wa kutosha kwenye maji. Unahitajika mtu. Nimesahau tu kwa jina la Kiingereza unaitwaje. Tulijifunza kabisa. Na miti mingine ni waajabu sana mvinje. Kwa hiyo mvinje akawa anakutana sasa na wananchi wa eneo lile. Mzee Nuhu, mzee Nuhu, tunakuona unahangaika mzee, mara mashariki mara magharibi, nini? Naambia nina kazi ya kufanya mwenzenu, nimeagizwa na Mungu. Na wewe umeagizwa na Mungu. Kwani Mungu amesemaje? Amesema kuna mvua itanyesha siku 40. Wale wazee wa zamani wanasema, mimi unaniona hivi na mvi zangu hivi, sijawahi kuona mvua ya siku 40. Wewe unasemaje wewe kijana? Lakini Nuhu anakumbuka kitu kimoja. Ukitembea kwenye neno lake, hata kama watakuwepo na waliotangulia, haijalishi, la kwake lazima litakwenda kutimizwa tu. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema hivi, usijifunze kwa watu walioshindwa, jifunze kwa watu waliofaulu. Na mara nyingi huwa anazungumza, hata ukitaka utembee vizuri kwenye maisha yako ya kiroho, uwe na marafiki ambao wanaweza kukuinua. Usiwe na rundo la marafiki goigoi ambao kila wakati wanakuvuta manusura uanguke chini. Uwe na marafiki ambao mnaweza kunyanyuana pia. Na wale goigoi tunaweza kuwa nao, lakini uwe nao, lakini uwainue sasa, wasikushushe chini. Mnanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo Nuhu akaendelea. Alipomaliza akapaka na rangi, ikaja mtihani wa wanyama wawili wawili, ke na me. Haya, litwiga hilo na mme wake kaingia. Ikaja litembo, ke na me, yakatua mle ndani. Na kwa sababu urefu alipewa, hata twiga na shingo yake alienea, maana Nuhu alifuata maelekezo ya Bwana. Kwa hiyo hakuanza kuitanua tena safina, kwa sababu kuanzia mwanzo maelekezo aliyapokea, na kwa sababu ameyapokea, lazima Nuhu atafanikiwa, lazima atafanikiwa. Litwiga liko juu, limewazidi wote kwenye safina, na litembo limechukua nafasi kubwa, na kasungura kako chini ya tembo. Wangapi wanafurahia neno la Bwana? Maelekezo ya Bwana yakifuatwa, vitu vinakwenda sawa sawa. Sawa sawa. Ndege, sijui tuna ndege tunalialia, hatukuwepo wakati ule, lakini ndege na wenyewe wapo wa kila namna. Kitu kimenifurahisha, aliambiwa hivi Nuhu, usijisahau na msosi uandae humo kwenye safina, wa kwako na wa hao wanyama. Soma, si tumesoma hapo? Uwe na chakula cha kutosha, hakuna kutoka. Mkiingia mmeingia, ni kama hotelini humo humo. Kwa hiyo chakula cha twiga kilikuwepo, Cha tembo, cha kwake Nuhu, cha ndege kilikuwepo, mpaka Mungu akafurahia. Akasema nimepata mtu ambaye naweza kumwagiza akafanya kama ninavyotaka, na kwa sababu hiyo nitaiokoa dunia, kwa sababu nimepata mtu anaweza kushika maelekezo yangu. Baada ya hapo Biblia inasema ikatangazwa sasa, baada ya siku 7 mvua itaanza kunyesha. Utasoma mwenyewe sura ya 7 pale. Baada ya siku 7 mvua itaanza kunyesha. Si Nuhu akatoka sasa, Msamaria mwema. Jamani, kama mlivyoniona, tangazo tangazo, mimi nimeshafanya sehemu yangu. Mungu anasema baada ya siku 7 mvua itaanza kunyesha, na itanyesha mfululizo siku 40. Ninawasihi sana kwa jina la Bwana, karibuni kwenye safina. Haigharimiwi kitu chochote, wewe ni kuingia tu. Mmenisikia wananchi, anaenda mtaa mwingine, anatoka Kiloleni anaenda Isebia, anatoka mpaka akamaliza. Majitu yako mengine anacheza bao, anacheza bao. Anasikia anasema, hebu tusikilize kwanza. Achana na Nuhu, achana naye huyu, kachanganyikiwa. Siku moja, Biblia haisemi ilianza saa ngapi kunyesha. Siku moja asikia tuwingu tuwingu, wengine wakaanza kushtuka, nisema aise, inawezekana hili jamaa lilikuwa linasema kweli. Mbona mawingu yanakuja sio wakati wa masika? Wengine wanasema achana na mawingu, wewe hujawahi kuona mawingu tangu umezaliwa, si yanakujaga yanatoweka tu. Baadaye ka upepo kakaja kabaridi, akasema aise, mimi natamani hiyo safina ingekuwa karibu. Kushtukia wa ikashuka. Iliposhuka, kwani ilikatika usiku kucha inanyesha, na ni siku sasa 40, yani mwezi mmoja na siku 10 inanyeshaga usiku na mchana. Tumshangilie Yesu wa Nazareti. Wakati huo Nuhu na tembo wake mle na majirafu yake yuko wapi? Jamaa katulia. Sasa waga kuna waimbaji waliwahi kuimba wimbo mzuri sana, wanasema baadaye watu walikuwa wanakuja sasa wanagonga, Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Na yeye anasema sio mimi niliyefunga mlango, hata funguo sina, aliyefunga ni Mungu mwenyewe. Wanaanza kulia sasa, tufungulie, tufungulie. Lakini yule anayeamini na kufanya kwa vitendo yuko ndani, anastarehe. Haleluya! Imani huwa inachukua hatua. Ukisema unaamini utatenda sawasawa na kuamini kwako. Kwa hiyo imani ya Nuhu ikamfanya aokoke. Imani ya Nuhu ikamponya yeye na wale waliokuwa karibu naye, na kawa mbegu, chimbuko la dunia mpya baadaye kwa sababu ya imani. Niwaonyeshe huo mstari ambao nimewaahidi. Twende Waebrania. Waebrania na moja. Waebrania 11 mstari wa 8. Waebrania 11 mstari wa 8, Biblia inasema hivi. Tumepata bila shaka. Inasemaje Biblia yako? Ya kwangu inasema hivi. Ule mstari wa 8 inasema hivi: kwa imani, mstari wa 8, hapana, sio wa 8, wa 7. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha nani? Mungu, aliunda safina. Maana yake alichukua hatua, kaunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa njia gani?
Kwa imani. Aliunda ile safina kwa imani na akahesabiwa haki. Imani inayotenda kazi, na hapa inaonekana wazi. Kwa hiyo mojawapo ya watu waliokuwa na imani itendayo kazi ni Nuhu. Pokea maelekezo, akayaamini, akayafanyia kazi, akauokoa ulimwengu wa wakati ule, ile mbegu ambayo Mungu alikusudia. Na kuanzia kwa Nuhu Mungu akaanza upya. Watu wengine wote waliangamizwa, wabishi wote waliangamizwa. Kwa nini? Mungu alipata mtu mmoja mwenye kumwamini, mwenye kumtegemea, akachukua hatua ya imani, akatengeneza safina kwa taabu nyingi na kwa muda mrefu sana. Na imani ndivyo ilivyo. Mara nyingi imani haiendi kwenye njia iliyokwisha kuandaliwa tayari. Imani huwa inatembea kwenye njia ambayo haijaandaliwa, na ndio maana inaitwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako uwe na imani itendayo kazi. Mwambie chukua hatua kwa imani katika mambo yako unayomwamini Mungu. Kuna watu ni mafundi sana wa kuzungumza, lakini hakuna vitendo. Na ukitaka kupima hata kazi za mtu huwa zinapimwa kwa kazi yake. Taka kupima mtu kazi zake. Hata Yesu walianza kumlaumu, wanasema hivi, wanasema, akamwambia, ikiwa hamniamini msiamini kazi zangu. Maana kazi huwa zinamtambulisha mtu. Kazi yako inakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Kuna watu wengine wana maneno mengi sana, lakini hakuna matunda, hakuna matokeo, hakuna kazi inayoonekana. Utamtambua mtu kwa matendo yake na kazi zake. Utamuweka kwenye grupu fulani mtu kwa sababu ya kazi zake ambazo zinaambatana na imani yake. Natamani sana wana Yerusalemu tuchukue hatua za baba zetu wa imani, wakina Ibrahimu, wakina Nuhu, ambao baada ya kupata maelekezo waliingia kulifanyia kazi lile neno walilolipokea. Na ndio maana tunasoma matokeo makubwa ya watu wa namna hiyo, kwa sababu walitembea na Mungu kwa imani hata kama mambo yanakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kufanya mambo ambayo akili yangu na akili yako haina matunda nayo, lakini yeye anataka tujifiche ndani yake, tujifiche kwenye maagizo yake na makusudi yake, na ndani ya makusudi yake tutaibuka na watu watashangaa, na huyu naye watashangaa kwa sababu umeibuka na Yesu Kristo katika maisha yako, unatembea kwenye imani. Utasema na fulani ndio, kumbe ana siri ya kutembea na Mungu kwa imani, kwa vitendo, sio kwa maneno peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwashuhudia hapa, niliwahi kuwashuhudia nadhani kama ni mwaka huu, kwamba tulipokuwa Ntende mwaka jana na Sayuni Kwaya, dakika za mwisho tumemaliza kuhubiri, tumeombea watu, naingia kwenye gari hivi, niwashe gari tuondoke kuja Tabora. Mama mmoja akaja pale, mchungaji, usiingie kwenye gari, nina shida. Mzee Kauzeni ulikuwemo kwenye gari ile, nitaka kuwasha gari, nafikiri na Laurence ndio tulikuwa kwenye timu hiyo. Nikashuka, yule mama akaniambia, mchungaji, nina binti yangu ana shida ya kichwa, kuna mauvimbe na usaha. Bugando wamesema hivi hawawezi kumtibu kwa tiba ya kawaida, isipokuwa wamfanyie upasuaji wa kichwa, wafumue kichwa ili wasafishe mle ndani kwenye ubongo. Lakini mimi nimekataa, hizi operation za kichwa ni ngumu sana. Yule mama nikamuuliza, sasa mtoto yuko wapi? Akamwambia yule pale. Wewe hebu njoo, njoo, njoo. Yule mama alikuwa na imani. Ndio point yangu. Yule mama alikuwa na nini? Na imani. I say, nilipoangalia kichwa kimefunikwa na vitambaa hivi, yaani ni usaha, mafundo.
Na amepangiwa operation ya kichwa, mtoto wa kike. Kaomba pale pale, jina la Yesu, takasika, toweka, awe mzima huyu mtoto. Na majasho yangu kama hivi inavyo kaingia kwenye gari, tukiwa na kina mzee Mkauzeni, kaondoka. Si mwaka huu mwezi wa pili ndio narudi, naambia yule mtoto tena walikuja wenyewe kwa mchungaji Shimba. Sema mchungaji Shimba amekuja, hebu nende. Wakaja wale watoto na katoto kingine. Anasema unakumbuka huyu mtoto ulimuombea? Nakumbuka wapi? Kumbuka pale mnataka kuondoka. Akafu yule binti kazuri na kichwa kimeshakaa vizuri, nywele ziko vizuri, hakuna operation yoyote. Sasa kwaya vijana, hebu pongeni mkono. Kwaya vijana, si mmemwona yule mtoto? Sasa safari hii aliletwa sasa kwenye mkutano na mama yake. Mama yake akasimama anasema, nilikuwa nimepangiwa operation. Mchungaji wangu Shimba anafahamu. Tukiwa na mzee Absalom hapa, ushuhuda. Yule mtoto analia mpaka leo machozi. Kichwa kifumuliwe, mtoto atabaki salama. Tumepiga picha naye, yule mtoto anaendelea tena, kalishuhudia vizuri kale katoto. Nakumbuka kwaya ya vijana, nakumbuka tunaye Mungu bado anaweza kufanya mambo ambayo hayawezekani. Yule mtoto amekuwa ushuhuda. Hivyo mnafahamu wenzangu tuliokuwa na ninyi, ile siku ya mwisho mkutano wetu ulikuwa na nguvu sana. Yaani Mungu alikuwa anatembea kwa nguvu za ajabu sana. Tumeombea watu pale, mapepo ndio tuseme ni kuzoa. Ni kuzoa. Sasa kumbe wenzangu ambao tulikuwa, kumbe tulipoondoka pale uwanjani pale, wakabaki sasa wenyeji pale. Si wakaanza kuletwa watu. Akaletwa binti mmoja na wanaume wa baba. Wanambeba, mtueni huyu, wakambwaga pale kwa kina Shimba, kwa kina Dogo, mchungaji Dogo, wakambwaga. Mtueni huyu hapa. Anawauliza mtu wetu kwa namna gani? Anaambia kwamba huyu mtoto, huyu binti, kabinti kama miaka kama 12, 13. Wakati mchungaji anaomba huko, yale masipika si alikuwa anafika mpaka huko, ameangushwa huko nyumbani, huko nyumbani amedondoka na garagara. Sasa ameletwa pale, wakaanza kumwombea yule mtoto. Kumbe ni mtoto wa wale wenzetu. Nikisema Yesu mnanielewa? Wa wale wenzetu pale. Kakafunguliwa. Kalipofunguliwa kale katoto, mama Abednego ndio alisindikiza kwa wazazi wake. Akasema huyu mtoto aliokotwa, ameangushwa huko. Ndio maana tulimkosa. Kumbe yuko huko. Tulikuwa na wasiwasi. Kaambia sasa tumemwombea, alikuwa na mapepo, sasa tunaomba mumruhusu. Anawaambia wale wa hivi sasa, mruhusu aje kanisani. Akasema tunawaachia kabisa, tunawaachia huyo mtoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunawaachia huyo mtoto. Kwa hiyo huyo mtoto sasa hivi anaendelea na mafundisho. Sasa jana nimeongea na mchungaji Abednego. Kale katoto kalikoangushwa na mapepo tunaomba mitaani huko mbali huko, kameleta tena mabinti wengine wanne mpaka kwa mchungaji, wakaenda kuchukua. Mpigie mchungaji Abednego atakwambia. Kameleta wanne na wanaanza mafundisho pale ya neno la Bwana. Uweza wa Bwana upo. Mungu anaweza. Mungu anatenda matendo ya ajabu. Ni kumwamini na kuchukua hatua na kulifanyia kazi lile neno lake. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Shida ni kwetu sisi ambao tunasita sita, lakini wale ambao wanaliamini neno la Bwana, muujiza wa aina yoyote unaweza ukatokea, kwa sababu Mungu ni yule yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo sasa hivi mchungaji anaendelea kupokea watu tu, ananipigia mchungaji, nimeletewa tena mwingine. Kaambia baba, Mungu akutie nguvu huko. Yaani nyumbani pamekuwa stesheni ya kuombea watu wenye shida. Juzi akaniambia kuna baba tulimwombea hapo, aliporudi kule nyumbani yakarudi, wakanipigia simu, yamerudi tena, wakamrudisha tena. Anapokuja, anapofunguliwa, analeta na mwingine tena na yeye. Haleluya! Huyo ndio Mungu tunayemshukuru, tunayemtumikia. Imani inachukua hatua. Nimalize, ni saa 6:30. Nilikuwa na kakipengele kingine. Mungu akitujalia, siku zizipo tu kama Mungu anatujalia. Ili na Samaria nao wakaseme wao yambe, wanatusubiri. Wanatusubiri. Na wazazi wa bibi harusi wale kwenye kona pale.
Bila shaka wanaanza kusema mchungaji ana mpango wa kumaliza hii ibada twende Samaria. Nina mpango huu. Naomba tusimame. Mungu asifiwe. Imani inachukua hatua. Unamwamini Mungu, unalifanyia kazi neno lake, unaona matokeo. Simama kama hujasimama, tumwabudu Bwana hizi dakika chache. Na ninasikia kuombea watu wenye shida. Nasikia kuombea watu wenye shida. Hapo hapo tu. Wengine umezoea mpaka nije mbele, sawa. Lakini hata hapa ombea wenye shida. Sikia mzigo wa kuugua pamoja na wewe kwenye shida yako. Haijalishi ni shida ya namna gani. Hakuna kinachomshinda Yesu. Shida zote ziko chini ya miguu yake. Kinachohitajika kumwamini na kuliamini neno lake na kulifanyia kazi. Lakini hakuna kinachomshinda yeye. Karibu wimbo wa kuabudu kifupi. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, mateso yote, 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 mateso ya nguvu za giza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na haribu kila aina ya magonjwa, kila aina ya mateso, kila aina ya shida. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naachilia moto wa kuteketeza magonjwa, wa kuteketeza magonjwa, wa kuteketeza shida zote. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Wewe uliye mgonjwa, pokea uzima sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Kama kuna uvimbe uyeyuke sasa hivi. Kama kuna shida ya kisukari iyeyuke sasa hivi kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya mateso, kwa jina la Yesu, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Pokea, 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 pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Baba, asante. Asante kwa mahitaji ambayo sio magonjwa. Hitaji la kwenye familia, hitaji kwenye masomo, hitaji kwenye biashara. Kwa jina